Yes. How are you, my people? Najua wengine wenyu mnajiuliza pale, mbona huyu kijana yetu anaringa hivi? Mbona huyu kijana wetu anaringa hivi? Si eti naringa. Unaona? Mimi siringi and na hata kama naringa, naringa kwa sababu Mungu ametenda. Na kuna kitu niliweza kuambia watu wangu. Ukiangalia my face, there is a total different as you compare to yesterday. Unaona? So nikiwa hapa nimetulia tu hapa and there is something tumekuwa tukiomba Mungu sana. Tumekuwa tukiomba Mungu sana, o familia yangu, o mimi nikiwa hapa and also my fans mmekuwa mkiomba sana. Na siku ya leo Mungu ameweza kujibu maombi. Na ndio mimi nikasema sitajiwekea ile baraka yenye nimepata siku ya leo, lakini nitaweza kufanya nini? Nitaweza kushare nanyi. Tunaelewana? So Mungu ametenda, na nilikuja kuambia ya kwamba ukiwa na hii, hata ukipigwa vita, vita inakuja kufika mwisho. Kuna wengine wanasema huu sijui Biblia imefanya nini, mara mambo na Mungu imekuwa nini. It is okay. It is okay. But who are you to judge Jesus? Who are you to judge whatever the Almighty Father has planned katika maisha ya mtu mwingine? You have got no authority kufanya hiyo. So siku ya leo niko hapa na bahasha ambayo imebeba some confidential information, na nikiangalia email yangu there is very, very, very good news. There is a very, very good news. There is a very, very good news. Oh, nisaidie hii. Sikuweka hiyo kidogo. There is a very, very, very good news here which I would like to share with you people, kwa sababu kuna wengine wamemock sana Mungu wetu, kuna wengine wamejiuliza maswali mengi. And also before hata niende pale, before niseme ile kitu yenye iko pale, unaona, have in mind the key word is God has done it again. God has done it again. Either you like it or not, our God has done it. Unaona? And so, to my loyal fans, mmekuwa mkiomba, mmekuwa mkituomba kwa maombi, mkituweka kwa maombi, na Mungu hawezi akatusahau. Lazima tu tukiwa tunamwabudu in the right way, kwa ile njia inampendeza, lazima angejibu maombi letu. Unaona? I've been going through a lot. Nimekuwa nikipitia mambo mengi sana sana, unaona, lakini siku ya leo at least nimeanza kuona mwangaza. Nimeanza kuona mwangaza. Kuna watu wengi wanasumbuka pale, hawalali, unaona, Hao watu wanakula chakula hawakondi. Unaona? Wakikula chakula pale, yani wanaendelea kunona sana. Wengine wanakula chakula pale, wanaendelea kukonda sana. Kwa nini? Maisha yangu inawasumbua na inawasumbua in a very negative way. Wanataka kujua mimi nakufa lini, wanataka kujua, unaona, naisha lini, lakini Mungu amekataa. Unaona? And wacha niwaambie, sometimes it is very good mtu kukua very very what? Kukua mtu polite na uachie Mungu hayo yote. Mnanielewa? So mambo yangu, nataka kuongelea mambo yangu ya kazi kidogo kidogo tu, sababu mengi nitawaambia. Unaona, maneno ilikuwa imepelekwa kotini, na kotini maneno ikienda, they normally deal with evidence, you see. But mimi niliacha Mungu aweze kukua lawyer wangu. Besides the lawyer mwenye nilikuwa nayo pale kwa hiyo kesi yangu ya kazi, niliweza kumwambia let him do the right thing. Nikipatikana na makosa niweze kuhukumiwa, lakini nikipatikana sina makosa, may the justice prevail. Unaona? So mambo ilienda hivyo, and sahii tukiongea, he has really done a good job, and the results are out. The results are now out. Unaona? The results are now out. And he has done a very, very good job. Can we clap for him? Can we clap for him? Unaona? Can we clap for him and we glorify him? Si hiyo kazi sio yeye amefanya, na hiyo kazi hata wale majudges wenye walikuwa pale sio wao wamefanya. Tukisema ni wao, they were just a representative of the good work, but mwenye amefanya hiyo maneno ni Mwenyezi Mungu. Unaona? Ametutendea mema. And so guys, oh, nimepata barua. There is a hard copy hapo, though hiyo hard copy kuna hii nini, oh, confidential information I'm not going to share with you now, but maybe later, a day after today, you will see what it contains or what it entails. Then kwa ile yenye iko kwa email yangu, I can share it with you people, because yenye ilikuja mbaya niliweza kushare nanyi na mkaweza kutupea moyo. Si hata hii yenye imekuja leo niweze kushare na nyinyi. Unaona? So wow. Thank you Jesus. Unasema amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana. Aya. Now, nikiangalia hapa kuna, there are two messages. So number one, Republic of Kenya. In the Employment and Labor Relations Court of Kenya. In the Employment and Labor Relation Court of Kenya. So this is a court order. This is a court order. And they are saying Upon hearing the application and considering the evidence presented before this honorable court, and upon finding that no criminal offense, misconduct, or unlawful conduct we established against Anthony Jared concerning allegation of working with content creators, it is hereby ordered that the suspension of Anthony Jared from employment is declared unlawful, unfair, and without sufficient legal basis. Say amen. Naona? Wanaendelea kusema ya kwamba Anthony Jared shall be reinstated to his position immediately and unconditionally. Sijui kama mnaelewa hii maneno. Sijui kama mnaelewa hii maneno. Si Mungu amefaa ametenda? Unaona? Si Mungu ametenda? Wanaendelea kusema ya kwamba the respondent shall restore all employment benefits, remuneration, privileges and entitlements that were withheld during the period of suspension. Hallelujah. Yes. The respondents shall comply with this order forthwith. Dated, signed, and delivered at that one, that one, that one, that one. You see, hii message imekuja siku ya leo. Unaona? Okay. On justice. Sijui nisome, no. Hakuna haja nisome jina ya justice. Judge, Employment and Labor Relation Court. So guys, this is the what we call the good news yenye nimekuwa nayo. Kuna allegations mingi sana, unaona, niliweza kuwekewa na hao watu walikuwa wanafikiria wako mjanja. Akina nani hawa? Wamejaribu kutafuta evidence. Wakati vita ilitokelezea kati ya wale watu wenye wanasema nilikuwa nafanya kazi na wao, walijaribu kuincite wengine. Kuna wengine walitumika wanitafute maneno, waniongeleshe vibaya, ndio nikasirike, niweze kufanya kitu ingine mbaya. Wafanye nini? They use it so that they can use it as a fresh evidence. But they failed. Kwa sababu mimi nilikuwa najua kuna wengi wameongea pale, okay, kama wewe ni DCI, come and arrest me, kama wewe ni sijui ni nini, come and do this. Na nikamwambia mimi ni mtu mzima, sio wewe unafaa kuniamulia ile kitu ya kufanya. Unaona, it is not you, huh, who is supposed to dictate for me what to do and what not to do. Unaona, kwa sababu najua wakati maneno iko hivyo, najuanga ile kitu inafanyika. Wanaweza tumia hata rafiki yako, yule rafiki yako kabisa kabisa, akuja akuchokoze. Unaona, after kukuchokoza, they are going to use it as the fresh evidence. Na hakuna kitu mbaya kama hiyo.
After hiyo imefanyika, wamepeleka sijui allegations, sijui mara nimefanya nini, mara nimeiba pesa, mara sijui nimeinvolve na kina nani. So unapata kama hii mlango imefungwa kweli. Jua siwezi ongea kwa mlango yenye haijafungwa. Hello? Yes. Anthony Jared mwenyewe. Yaani nasikia I'm very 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 much excited because siku kama leo sikuwa natarajia ya kwamba that good news inaweza kuja. Na umeona kuna message ingine, email ingine hapo bado inasema that I'm supposed to do what? I'm supposed to report with immediate effect. Hiyo sio Mungu. Unafikiria ile maombi yenye tunaombanga hapa, ile maombi yenye watu wetu, mafans wetu wamekuwa wakituombea, it cannot go in vain. It can not go unanswered. Kuna wengi wamejaribu sana. Sijui mimi maisha yangu saa zingine inawasumbua nini, yani sijui, sielewi. Mwingine ako tu pale anataka tu kujua ya kwamba, Na mimi si wao. I'm not coming from your family. But unakuta mtu ako pale anajaribu kuuliza watu wengine, anajaribu kusource the evidence sijui from each and different what places. Is here DCI? Eh? Hebu tuambie ukweli. Is here DCI? How does that your business? Unaona? How does that your business? Unaona? But let me tell you one thing. I'm very, very much happy. Very, very much happy. Mimi nimekaa pale, nimepiga magoti, nimeomba na ile Biblia ile yenye imekuwa ikinipea motisha ya kwamba when the right time comes, I the Lord will make it happen. When the right time comes. So it is the right time. And as we speak here, nasikia kulia. Kwa nini? Ile maneno yenye watu wameongea kunihusu, ile maneno yenye watu wametamka kunihusu, na ile maneno yenye Mungu amefanya kuhusu ile maneno yenye walikuwa wanaongea kunihusu, inanipea, yani nasikia kutoa machozi ile ya furaha. Kuna watu wengi wanafanya kazi online huku, askari wengi wanafanya kazi kwa media, but hawajai pata shida. Sijaiona mtu anashtakiwa pale juu ya kuonekana kwa kamera. They should appreciate me naonekana kwa kamera, kwa sababu siwezi fanya ile kitu mbaya kwa kamera nikijua, na kama kuna ile kitu mbaya nimefanya kwa kamera, wanafaa waseme ulifanya hivi na hivi na hivi na hivi. But kutaka kuniharibia jina, kutaka kuniharibia jina juu nimefanya kazi na content creators. Content creators are Kenyans. They need our help. Unaona? Tunafaa kusaidia hao watu regardless of their background, regardless of their financial status, regardless of their title in our community. So mnajaribu kutuambia ya kwamba a content creator akiwa na shida, I'm not supposed to help. Mtu akinyanyaswa mahali, I'm not Supposed to chip in. Let me tell you one thing. Wewe mwenyewe uko hapo nje na unaona mimi hakuna ile pesa yenye nimetoa, mimi sijatoa pesa ya kuonga mtu. Pesa yenye nilikuwa nimetoa 50,000, na hiyo ilitoka kwa ile michele nilikuwa nimeuza pale nyumbani ya kulipa lawyer. Nikabakisha pesa yake 30,000. Hiyo najua Mungu atatenda na itapatikana, nitampea na tumalizane vizuri vizuri, kwa sababu pia yeye amenitetea, amenirepresent pale na kila kitu imekuwa sawa. Si Mungu aweze kuwabariki wale walisimama na mimi wakati nilikuwa niko chini. Sasa hii hata kama sina pesa, naweza sema maybe oh, ikifika end month nitaweza kupata kitu, sitakuwa na stress ya kulipa nyumba, sitakuwa na stress ya kusimama na watu wangu na kufanyia, yani kutekeleza jukumu langu kama mwanaume. Unaona? Mungu aweze kuwabariki sana. Mungu aweze kuwabariki sana. Sometimes it is good to be humble. Usikuwe mtu juu mtu amekutusi pale, mtu anakuongelea vibaya kwa media, sababu niseme it is not a mistake, na kama it is a mistake it has already happened ya kwamba tume kwa social media. Unaona, wale askari wenye wanafanya kazi wenye hawajaionekana kwa kamera, hakuna mtu anaweza wataja. Kwa nini? Hawajulikani. Lakini sisi tulikuja tukaonekana hapa, lazima tutajwe. Lakini wale wenye wanaongea, kuna wengine wanatumika. Wajua hii kazi, usione mtu rafiki yako, labda rafiki yako anatumia mtu mwingine akuharibie kazi ama akufanyie kitu mbaya. Unaona? So mtu anaweza enda pale from nowhere aanze kukuongelea. Unaona? Kufanya kusema ya kwamba fulani yako hivi, fulani yako hivi, fulani yako, ndio ukasirike uende ufanye kitu. Na the moment utafanya hiyo kitu, wacha nikwambie, hakuna mtu atataka kujua kama ulifanya hiyo kitu under pressure, ulifanya hiyo kitu under anger, ulifanya hiyo kitu under misunderstanding. Unaona? You need to have in mind that kosa ni ile umefanya kama unajua na ile umefanya kama hujui. Zote ni kosa. Unaona? Na hii kunyamaza kwangu imenisaidia mengi sana. Watu wengi wameniongelelea, watu wengi wamejaribu kuniharibia jina, hata sahii bado wataongea. Unaona? I will not do anything. I will not do anything. Sababu kwa kunyamaza kwangu Mungu mwenyewe ananitetea na watu wangu wananitetea. Unaona? So guys, I was to go back to Eldoret, but nini yenye iko hapa though haijakuwa confirmed vizuri. Hii yenye iko hapa I don't want to disclose it. O naweza pata transfer. Naona hapo naweza pata transfer, so I don't want to disclose it before ikuwe confirmed, but there is a notice yenye iko hapa and sirudi huko, naona kama naweza kuja karibu, unaona, but hiyo nitawaambia. Ndio maana nimewaambia hiyo, sitawaambia saa hii. I will have to confirm it, to get it confirmed kwanza, ndio niweze kuwaambia ile maneno ya maana sana, ama ile maneno niwaambie maneno vile iko. Mtu yote mwenye alisimama na mimi, hata kama umewahi nitumia 50 bob, any support yenye umewahi nipea, mimi nakutakia mema na Mwenyezi Mungu aweze kukubariki. Mwenyezi Mungu aweze kukubariki sana.
Let's continue working together. If there is anything you need me to help you, wewe nitafute. Unaona? Wengi tunasaidia hapa, si eti tunatangaza kwa nini? Hatutangazi hapa kwa media nini. Wengine watakuja, oh, si uende umjaribu mtu hapo, uende umjaribu kama atakusaidia. Kuna wale watu wenye wako na genuine what? Wajua hii ni kazi yangu nimesomea. Unaona? Sio ile kitu niliamka hivi nikapewa pale. So ukinipigia simu ukitaka nikusaidie, najua yule mtu mwenye ananipima na yule mtu mwenye kweli ako na nini? Ako na shida. Na wengi tumewasaidia. Unaona? Na mimi ile kitu nawaambia, after nimekusaidia, there is no need. Kama tulipatana na wewe online na nikakusaidia, there is no need ukuje uprovie watu ya kwamba ulinisaidia akifanya hivi na hivi na hivi na no, no, don't do that. Wewe usiwahi fanya hivyo kwa sababu wako wengi sana. Wengi, wengi, wengi sana. So ikiwa hivi, kuna mambo mingi nilikuwa nimesoma. Nilisoma pia kudeal na wale watu wenye wanatopokwa kama hao, wenye wanaongea kama hao. Najua yote kudeal na watu kama hao. So ukifikiria utafanya ile kitu pale, nikasirike pale, niende nifanye 1 2 3, my friend, utangoja hiyo sana. Unaona? Wewe sio Mungu. Wanasemanga wengine wanafikirianga Mungu ni Kamau, ama Mungu ni Omera, ama Mungu ni Omwami. Mungu hata sio Masai. Yeye hana kabila. Na vile hana kabila, hachagui kabila. So from here I want to move one on one mpaka kwa ofisi N. Hii barua ikue certified, alafu waniambie ile maneno ya mwisho, wanipee ile ni kwa sababu hii ni walikuwa wametuma pale na then nikatoa kwa cyber. Pia hii walikuwa wamenitumia kwa hapo kwa email. It is a notice. Unaona? Si Mungu ni mwema watu wangu. Mungu ni mwema. So tukiwa hivi sisi tunajua tumepitia gani. Yaani mimi nasikia niko na furaha sana. Hata naweza kanyaga hii kiti na kiatu ama nisimame juu ya meza. Eh? Unaona? Naweza fanya anything kwa sababu Mungu amefanya nini? Amenitendea mema. Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana. Thank you Jesus. Thank you Lord. Asante Mwokozi. Mimi sikuwa na kitu, sikuwa na chochote ile yenye ningeonga nayo mtu. Hakuna watu wetu wenye wako kwa rank za juu wenye wangenitetea, wenye wangenishika mkono, lakini umekuwa mwema sana na ukasimama nami bila kukupea chochote. Mwenyezi Mungu, nakuomba uendelee kutetea wale wanyonge, wenye hawana uwezo, wenye hawana pesa, wenye hakuna mtu wa kuwatetea, kuwa mtetezi wao na waweze kupata haki. Waongoze, walinde na uwatendee mema, sababu kama ulitendea wengine, kama umenitendea, basi hata wao unaweza ukawatendea. Asante sana, asante sana guys. Ile maneno yenye wajua ni vile tu sikuwa nataka kuweka mambo yote ama niweke kila kitu.
kwa mtandao, lakini hao watu walikuwa wamenipangia mabaya. Ile maneno walikuwa wameniwekea pale, mara nilikuwa nimeiba pesa wapi, mara nilikuwa nimechukua hongo wapi, mara nilikuwa nimeua nani. Ingepatikana niko guilty, mambo yangu ingeisha hivyo, mambo yangu ingeisha hivyo. But for now, kila siku let's stay focused, let's stay humble. Kukuwa humble kwa sababu mimi najua kuna wale rafiki wangu wa karibu watakuja kunikosanisha na watu, watakuja kuniongelea mabaya, lakini Mungu atanitetea. Mungu atanitetea kwa sababu kuna wawili watatu wenye walikuwa wameinvolve kwa hii maneno. Mimi sikuwa nataka mambo mingi, sikuwa nataka nikuje nianze kuambia watu nini na nini without a proof, but now I have got a proof. Unaona? Nikiwa kazi ile inasaidia mimi na familia yangu, haisaidii watu wenu. Kwa yule mtu mwenye ananitakia mabaya. I will keep on posting video in this channel of mine. I will keep on interacting with my fans as usual. Kwa sababu there is nothing unlawful yenye nimefanya kwa kupost video, kuongea na watu wangu. Unaona? Kukuja hapa kusema vile my fans loves me na wananitambua, makosa iko wapi hapo? Unaona? Tutazidi kutetea wanyonge na tutazidi kutukuza jina la Mwenyezi Mungu. I'm very happy. I'm extremely happy. Lakini bado mniweke kwa maombi na najua with the time kila kitu itakuwa sawa. Nitaweza kuongea na huyo lawyer wangu, najaribu kutulia. Kila kitu ikishakuwa sawa, nitachukua hiyo pesa yake niweze kumlipa tumalizane. Uzuri ni mtu ambaye anaelewa maneno. Ni mtu ambayo nikimuongelesha nimwambie iko hivi na hivi, ananielewa. Unaona? Najua atanielewa na nyinyi mtanielewa. Unaona, kwa sababu nimekuwa omba omba for long. Unaona? Nimekuwa nikitegemea watu for long. Being that nimerudi kazi leo does not mean I'm financially stable, but najua with the time ikiendelea hivyo, kwa sababu hiyo maneno nini bado ndio waweze kunilipa hizo pesa zenye hawakuwa wamenilipa wakati walikuwa wamenisimamisha kazi. So there is a process inaendelea, ndio ikikuwa sawa, though inachukuanga muda, it takes time. Sio ile kitu unasema inafanyika leo na unapewa leo. So najua hata ikichukua muda itarudi na kila kitu itakuwa sawa, si hivyo? So wacha niweze kuchukua bag yangu na mimi nitaondoka hivyo, ndio nione vile mambo iko. Yes. Sasa tunaenda makwetu, tunaenda sasa, naenda majuu, ndege yangu ni ya saa 1. Nani anakumbuka hiyo ngoma ya nani ya Komanda? Sasa naenda majuu, ndege yangu ni ya saa 1 ama ya saa 10. So guys, nataka nitoke hapa Kwa sababu kuna maneno mawili matatu yenye hiyo notice inasema, so nafaa kujipanga mapema, nafaa kujipanga mapema. Bibi yangu wako na amefurahia sana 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 sana, amefurahia sana, na ile kitu nitasema mimi nitamwacha mama, eh? Ile kitu nitasema au nitawaacha and najua kila kitu itakuwa sawa, asikii vizuri, but tuzidi kumuombea, kila kitu itakuwa sawa. Na simu yangu nilikuwa nimechukua, inaitwaje, nilikuwa nimechukua Uber. Sijaambia senior kitu yoyote, kwa hivyo msimwambie, hiyo ni surprise. Nitaenda kwake kumsurprise kesho. Sawa sawa, asanteni sana, bye bye.